Na taarifa za kuugua kwa Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli zimeenea katika vyombo vya habari kutoka Jumanne usiku. Ingawa runinga ya KTN News haiwezi kuthibitisha uhakika wa habari hizi, gumzo limezuka mitandaoni kwamba rais yuko humu nchini kwa matibabu ya dharura. Emmanuel Too na taarifa hii.
Tangu jana jioni, mtandao wa Twitter uliwaka moto, wengi wakijiuliza kuhusu hali ya afya ya Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli. Kiongozi wa upinzani nchini humo Tundu Lissu akiwa wa kwanza kuibua shauku yake kuhusu afya ya Magufuli.
In fact, he has not been seen in public since February 24th. And there are all sorts of rumors circulating everywhere in Dar es Salaam as well as out Tanzania, to the effect that he is actually seriously sick. And therefore, I've been tweeting, asking the authorities to tell the Tanzanian people where their president is and whether he's fine or not.
Kulingana na baadhi ya vyombo vya habari, mojawapo wa viongozi wa taifa la Afrika alitua nchini Kenya mnamo Jumatatu jioni. Duru za kuaminika zinasema kwamba kiongozi huyo alifikishwa katika hospitali ya Nairobi baada ya kuugua kwa kipindi kifupi. Lissu anasema kwamba hali ya afya ya rais wa Tanzania huru haina siri.
The health and well-being of a president is a matter of grave public concern. My sources, and they're fairly authoritative, both in Dar es Salaam as well as in Kenya, telling me that the man is sick with COVID, that he was hospitalized first in Dar es Salaam for a few days, and then when his condition worsened, they had to fly him out.
Kwa wiki mbili sasa, Rais Magufuli alizoea kuhutubia wananchi katika mikutano ya hadhara akikagua miradi ya maendeleo pamoja na kuhudhuria ibada ya kanisani, hajaonekana kwa jicho la umma tangu Februari 27.
Ni kumtanguliza Mungu na kuchukua tahadhari, lakini pia kujifukizia, msikuzalau.
Juhudi zetu za kuzungumza na maafisa wa Tanzania ziliambulia patupu. Hata hivyo, hali imekuwa ikibadilika Tanzania, serikali ikiwataka raia kuvalia barakoa. Haya yanajiri huku baadhi ya maafisa wakuu serikalini akiwemo makamu wa rais wa kwanza Seif Sharif Hamad wakiaga dunia kutokana na COVID-19. Emmanuel Too, KTN News, Nairobi.